This congregation. And on behalf of this choir in particular, I want to present this flag of Mwana Kondoo to you. God bless you.
Asante sana. I give you the background for the flag. We have got a kid, he's Down syndrome, disabled, our youngest, and he is now 15 years old, and he likes so much the flags. So I was thinking he would enjoy this service with the flags, with the dancing, and it is now a bit our custom to bring him the flag. So I will give him the flag, so it's for him, and he will be very happy because it's the sign of Jesus. And this is the double value of the flag. Thanks a lot. Asante sana.
Kwa ufupi anasema anaye mtoto wake kule nyumbani, sasa hivi ana miaka 15. Alikuwa na changamoto fulani ya ugonjwa, lakini ni mtoto anayependa sana bendera. Kwa hiyo hivi mlivyompatia hii ataifurahia sana yule mtoto. Na amefurahishwa sana mlivyokuwa mkifanya hapo matendo yale ya bendera yale, yamemkumbusha mbali sana. Mungu awabariki sana.
Na mimi pia si yeye peke yake, imenikumbusha katika historia ya kanisa la Moravian. Wakati wa Moravian, baada ya kujitenga na kanisa la Mungu, wa Moravian walikuwa wanatembea na bendera, na maadui walipokuwa wanawapiga, na walipigwa kweli, lakini bado hawakutupa bendera. Wamepigwa, wengine wameanguka chini, wengine wameuawa, lakini bado walikuwa wanaipeperusha